Babu alwali aladili, mlango wa kiongozi mwadilifu. Alwali ni gavana. Gavana zamani anakuwa ni mtu anayemwakilisha mtawala katika eneo kubwa, ndo anaitwa gavana. Siku hizi tunaweza tukasema mkuu wa mkoa, lakini kwa zamani alwali anakuwa mkubwa zaidi kuliko mkuu wa mkoa. Anaweza kuwa Zanzibar nzima au Unguja na Pemba au Tanzania nzima, yuko pale kwa niaba ya mtawala mkubwa wa dunia. Wakati ule wa imperialism, wazee wetu walikuwa wanajua zile imperialism age, zama zile za ukoloni, za utawala, za nini. Inaweza kuwa kuna malkia kwa Uingereza huko, lakini huko kama gavana, gavana wa Tanzania, gavana wa Kenya, gavana wa Uganda. Kwa maana kwa yule gavana ndio wali, sio wali huwa kula. Alwali gavana. Siku hizi alwali anakuwa mkuu wa mkoa tu, ana eneo dogo kidogo, lakini zamani gavana anaweza kuwa nchi nzima, anaitwa alwali. Ndio hata katika Kiswahili cha zamani neno liwali limetumika, wakitamka kwa lafdhi ya Kiomani cha zamani kikongwe kile, kwa sababu Wamanga wa asili walikuwa hawataki kuitamka alifu, wanatamka lamu katika kitu chochote. Almasjid, alwali, albait, alwalid, alwalde, ile alifu wanaikataa katika alifu na lamu. Wao katika lahaja yao ilikuwa haimo, walikuwa wanafuata lahaja ya mwanachoni mmoja mkubwa sana kaitetea, anaitwa Lakhfash katika mambo ya lugha, bwana Kipopo. Ndio hata mwenye Mulhatul Arabi akasema, waqala qaumun innaha lamu faqat idh alifu alwasli mata tudraj saqat. Wengine wakasema ni alifu tu, lilamu peke yake bila alifu, sema alkitab, almasjid, albayt, alwalad, dhil hurma, yani huyu mwanamke hawataki ile al a hawaitamke. Kwa hivyo liwali, tena wengine wakaitia kisra liwali. Kuna maneno ya Kiswahili yanasema wale wale wao, wasema wale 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 wali wao wamekula wali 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 wao, wale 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 wali wao wamekula wali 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 wao. Yani wale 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 wali wao wamekula wali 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 wao. Ulikuwa huo ni wali wali wali, liwali katengeneza wali watu wakala. Kwa hivyo wakaalikwa watu maalum tu, wanyonge hawakualikwa. Basi wanyonge wakasema wale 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 wali wao wamekula wali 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 wao. Inakuwa ngumu kweli, utata huo kuifafanua hiyo sentence, wale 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 wali wao wamekula wali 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 wao. Salwali manake ni mtawala, lakini si mtawala mkuu, ni mtawala wa eneo kwa niaba ya mtawala mwingine. Kwa hivyo kwa Kiingereza anaitwa governor, na hata wakuu wa mikoa zamani wakiitwa magavana vile vile. Sasa ile governance, utawala. Hasababu lwali la adili, mlango wa gavana au mtawala mwadilifu anayetenda haki, haonei watu, hadhulumu watu, hana kiburi, anatizama nani mwenye haki anampa haki yake, na asiokuwa na haki anamwambia wewe huna haki. Changamoto kubwa hii katika ulimwengu wa kutawala, kuwa wewe utende haki kwa utawala wako, kwa sababu tatizo kubwa la watu wanaotawala au changamoto kubwa ya watu wanaotawala, wanadhani kwa kuwa kwao ni watawala basi wanaweza wakaamua wanavyopenda wao. Kumbe pamoja na kutawala kwao, lakini katika uamuzi wanaongozwa kwa misingi ya sheria na utawala bora. Ndio maana kuna kitu kinaitwa good governance, Utawala nini? Utawala bora, rule of law and good governance. Na siku hizi imekuwa somo kabisa linasomeshwa hilo, rule of law and good governance, utawala wa sheria na utawala bora. Na kuna baadhi ya nchi zinaunda wizara, sasa wizara ya utawala bora, kuhakikisha kwamba kuna kitu kinaitwa good governance, utawala bora unafanywa kazi.
Lakini hatuna hakika sana kwenye utekelezaji. Kwenye utekelezaji kuna mashaka kidogo, eh? Na mara nyingi inakuwa waziri wa sheria na utawala bora, au waziri wa sheria, katiba na utawala, inakuwa wizara nzima hiyo, eh? Good governance. Kwa hivyo alwali aladil, mtawala mwadilifu, a good governor, anayetawala vizuri. Qala Allahu ta'ala, kasema Mwenyezi Mungu mtukufu, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani. Aya hii tumeikuta mara kwa mara, wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Na tumesema hii Umar ibn Abdul Aziz katika utawala wake ndo aloiweka kwenye khutba ya Ijumaa. Sio kwamba ile aya tangu mwanzo wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na makhalifa ilikuwa wale khulafa rashidun ilikuwa inatumika katika khutba ya Ijumaa. Ni yeye Umar bin Abdul Aziz, na kwa sababu wakati wake kulikuwa kuna hiyo changamoto ya watu kutawala vibaya, kwa hivyo alipoingia yeye ndo akawa anaitumia inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Na sasa imekuwa ni sehemu maarufu sana ya khutba zetu za Ijumaa. Wengi wetu tumeihifadhi aya hii kutokana na kuisikia mara kwa mara kwenye khutba za nini? Za Ijumaa. Na mara nyingi ikishafika hivyo ujue khutba moja imemalizika, kama si ya pili basi ni ya kwanza. Mara nyingi khutba ya pili ndio wanamalizia hiyo. Lakini wako baadhi ya watu hawaitumia aya, wala si sharti kuitumia katika khutba ya Ijumaa. Wako watu khutba za Ijumaa wala hawaleti. Na kuna wengine ukitoma yuko kwamba unasoma khutba za kizamani. Inna Allah, hakika Mwenyezi Mungu, yaamuru bil adli, anaamrisha usawa. Adli manake usawa, kuwa kama ulivyotenda na wewe utendewe, ndio adli. Wal ihsani, na anaamrisha kufanyiana wema watu zaidi ya vile unavyostahili upewe. Waqala ta'ala, na akasema Mwenyezi Mungu mtukufu, wa aqsitu, na tendeni haki, tendeni haki. Alqistu ni kutenda haki. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, yuhibbul muqsitin, anawapenda wanaotenda nini? Haki, kwamba kila mmoja apewe kila anachostahili. Aya hizi mbili ndio mwandishi wa kitabu hichi cha Riyadhu Salihina al-Imamu Abi Zakaria Sharafuddin Yahya bin Sharafuddin an-Nawawi au bin Sharaf an-Nawawi ameamua kuziweka mwanzo wa mlango huu, hasa madhumuni yake zaidi kusomesha hadithi. Kwa hivyo tuanze na hadithi ya kwanza aliyoiweka. Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu anin nabiy sallallahu alaihi wasallam qala sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu imamun adil wa shabun nasha fi ibadati llah wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid wa rajulani tahabba fillahi ijtamaa alayhi wa tafarraqa alayhi wa rajulun da'athu imra'atun dhatu mansabin wa jamalin faqala inni akhafu Allah wa rajulun tasaddaqa bisadaqatin faakhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu wa rajulun dhakara Allaha khaliyan fafadat aynahu muttafaqun alayh. Kutoka kwa Abi Huraira radhiyallahu anhu anin nabii, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye mtume wetu Muhammad, qala, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam maneno haya kwa mujibu wa Abu Huraira alivyomsikia. Sab'atun, kuna saba, kuna watu saba. Na hapa kidogo pana kidokezo cha kinahu. Hii ni nakira. Sab'atun ni nakira, ambao watu wa nahwu wanasema nakira haiwezi kuwa mubtada, haiwezi kuanza maneno bila musawwigh, pasina kijuzishi au kitu cha kuruhusu kuanzisha mubtada. Ya hapa umeona nakira imeanzisha maneno, imekuwa mubtada, lakini hii ni jumla au ni sentence ambayo inatafsiriwa huko mbele. Kwa hivyo inajuzu kuanza kwa nakira. Ukienda kwenye vitabu vikubwa vya nahau kwamba unaweza ukaanza nakira ikawa ni mubtada ikiwa unataka kutaja orodha ya vitu. Kwa hivyo hapa ni orodha ya watu wanaowataja Sab'atun, Watu saba yudhilluhumullahu, atawafunika Mwenyezi Mungu fi dhillihi, katika kivuli chake, yauma la dhilla, siku ambayo hakutakuwa na kivuli illa dhilluhu, isipokuwa kivuli chake. Siku ya Kiyama hakutakuwa na kivuli isipokuwa kivuli cha nani? Cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambacho kakiandaa maalum. Kwa hivyo watu namna saba atawaweka kwenye kivuli chake siku ambayo hakutakuwa na kivuli zaidi ya kivuli hicho. Na jua litakuwa kali mno kuliko lilivyo hivi sasa duniani. Wako ambao wanasema litashushwa, litasogezwa karibu. Jua litakuwa kali na kila mmoja atahitaji kivuli, na heka heka zitakuwa nyingi na tafrani za watu mbalimbali. Watu wengi watahitaji kupumzika. Hakutakuwa na kivuli cha kupumzika isipokuwa kivuli chake. Bila shaka kitakuwa kipana mno, lakini si kila mtu atakuwa na tiketi ya kuingia kwenye kivuli hicho. Sasa hawa watu namna saba watakuwa na tiketi au ruhusa ya kukaa chini ya kivuli hicho siku ya Kiyama. Wa kwanza nani? Imamun adil, kiongozi mtenda haki au mtenda usawa. Kiongozi mtenda usawa au mtenda haki, au kwa neno la Kiarabu kiongozi mwadilifu. Maana hicho ni Kiswahili cha Kiarabu, kiongozi mwadilifu ndio yule anayetenda haki au anayetenda usawa, habagui baina anaoongoza, haonei wale anaoongoza. Kila mwenye haki anampa haki yake, na kila mwenye kosa anamwadhibu kwa mujibu wa kosa lake. Pagumu hapo. Na huyu katajwa kuwa ni mtu wa kwanza atakayepata nafasi ya kukaa kwenye hicho kivuli. Hasa kufikiria kuwa kiongozi ni jambo moja, lakini kuweza kutenda haki unapokuwa kiongozi ni jambo jingine. Sasa watu wanatumia nguvu kubwa na bidii kubwa ya kukaa kwenye uongozi, lakini kumbe ukikaa kwenye uongozi nguvu kubwa uitumie katika kuwatendea haki wale unaowaongoza, wanaitwa subordinates, waliokuwa chini yako wote wale. Kuna wa chini ya karibu kidogo na kuna chini wa mbali kidogo, lakini wote hawa kuhakikisha kuwa unawatendea nini? Unawatendea haki, unawafanyia usawa, kila unachostahili ndicho ambacho wewe unaweza kukitekeleza, unakitekeleza. Sasa huyo wa kwanza atapata nafasi. Washabun, na kijana, nashaa, amekulia, amechuchuka, amepata ukubwa, lakini fi ibadati llahi taala, katika kumwabudu Mwenyezi Mungu mtukufu. Tangu udogoni hakuwa jeuri sana, alikuwa mtu ambaye anafundishwa alafu akakubali kujifunza na kukulia katika kumwabudu Mwenyezi Mungu. Na hili nalo lina pande mbili, upande mmoja wa yule mtoto mwenyewe, lakini upande wa pili na wale watoaji yale mafundisho nao ni muhimu. Kama hamkujipanga kuwapa mafundisho na kuwalea watoto wakakulia katika kumwabudu Mwenyezi Mungu, linakuwa tatizo. Yaani mtu ana mtoto wake mkubwa tu, miaka pengine 8 mpaka 10, alafu subiri hapa nakwenda kuswali, Subiri hapa hapa mimi nakwenda kuswali nakuja. Huyu mtoto kwani ukimchukua wewe msikitini kutakuwa na tatizo gani? Wa kiume ukaenda naye msikitini kuna tatizo gani? Ana miaka 10, unaambia subiri hapa, cheza cheza na sali, nikimaliza nitakufuata. Ala, hasa wewe nawe huna mchango katika kumlea mtoto katika ibadatillahi, unamwacha kama mdogo sana, unahisi ataleta kero msikitini angalau. Lakini katika nchi za Kiarabu sasa hivi kumeanza tabia, na hasa mimi nimeona Saudi Arabia, nafikiri ilikuwa hapo muda mrefu, watu wadogo wanachukuliwa msikitini, ingawa nao wanageuka kuwa kero. Watoto wa kike wanachukuliwa na mama zao, watoto wa kiume wanachukuliwa na baba zao. Mnaingia msikitini na mitoto kibao yuko nyuma huko, inafanya fujo wakati mwingine, lakini ndio wanazoeshwa zoeshwa, mnavumilia mpaka wanazoea. Na wengine wanawachukua watoto hata wamevaa short pants, wala hajavaa ile, yani suruali kipande tunasema sisi Zanzibar, suruali fupi. Mwanamume anakuja, lakini anaingia alimradi anacheza cheza tu. Sisi huku kwetu Kuna misikiti watoto wadogo wakiona wanaiona kama makanisa au vituo vya polisi, kwamba kuingia msikitini mtoto mdogo ndo anaweza kapigwa vibaya zaidi kuliko akionekana kaingia baa. Yuko mzee mmoja, Mungu amsame makosa yake na sisi atusame tunapokosea. Alikuwa mwadhini wa msikiti fulani, yashafariki. Basi akiona mtoto mdogo tukaingia, anaanza kumtizama macho, mtolea mijicho, alafu anakwenda wewe hapa hapa watoto wadogo, haya huko kwenu, anafukuza. Baadaye tukachunguza tukakuta kumbe yeye kaanza kusali akiwa na miaka 50 ndio alipoanza kusali. Tukaona kumbe ile fikra nzima ya kusali utotoni na ujanani yeye na kichwa chake pia haimo. Kwa hivyo anawaona wale wanakuwa kero tu, au wanamsuta kuwa sisi tunasali tukiwa wadogo, wewe hukuanza mzee huku. Ilikuwa kazi kweli kumrekebisha. Haya, imamun adilun, kiongozi mtenda haki, wa shabu nasha fi ibadatillah, na kijana aliyekulia katika kumwabudu nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Huyo wa pili. Watatu, wa rajulun qalbuhu muallaqun bil masajid, na mtu mwingine, na katumia neno rajulun, mwanamme, anakusudia mtu, lakini zaidi namwelekea mwanamme. Qalbuhu, moyo wake, muallaqun fil masajidi, moyo wake umetundikwa misikitini, yani anapenda sana mambo ya misikiti. Yeye anapenda kukaa msikitini, anapenda kufyagia msikiti, anapenda kusafisha msikiti, anapenda wa mwanzo kufungua au wa mwisho kufunga. Yani roho yake ina misikiti, moyo wake umependa kukaa misikitini na kushughulika na mambo ya misikiti. Sasa kuna watu wanakuwa ni watu wa klabu ya mpira, hatuwakatazi sana, lakini qalbuhu muallaqun bil klabu za mpira, fil klabu za mpira. Asubuhi ndio mwanzo kufungua, pana draft analitoa, pana keramu anatoa, pana zumna anatoa, anafungua madirisha, pana vumbi anapangusa. Muallaqun bil binadi, moyo wake umefungamana finadi na klabu ya mpira. Wengine maskani tu, anaamka mapema, haendi kusali alfajiri, jua halijachomoza kishafika maskani kaka kitako. Mwingine moyo wake umefungika na vibaraza, kwenda kukaa vibarazani, wauza kahawa. Mwingine moyo wake umefungika na kuzurura tu mitaani. Lakini huyu qalbun muallaqun bilma fil masajid, yani umefungika misikitini. Yeye anaona raha habari za msikiti. Hata akija akaulizwa mjomba yuko wapi, hebu mtazame msikitini hapo, ndio pahala pake hapo. Inakuwa kazi rahisi, anapatikana wapi? Msikitini. Kama ni msikiti huo huo uko karibu na nyumbani kwake, sawa. Kama ni msikiti mbali mbali, anaifuata. Akasema fil masajidi, katika misikiti mbali mbali mbali, si lazima msikiti mmoja tu, lakini moyo wake uko na msikiti. Yeye anapenda msikiti kuliko kitu kingine chochote. Na huyu anakuwa ana nafasi kubwa ya kujiepusha na dhambi. Hatusemi kuwa dhambi hazipatikani mtu akiwa msikitini, lakini uwezekano wa kupatikana dhambi kubwa kubwa na nyingi katika maeneo ya msikiti unakuwa ni mdogo kuliko maeneo mengine yoyote. Kwa hivyo naye anaingia katika hao watu saba watakaopata kivuli siku hiyo ya Kiyama. Warajulani, na watu wawili, tahaba, wamependana fillahi, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Yani mtu na mtu wamekuwa marafiki, wamekuwa washikaji, wamekuwa watu wa karibu sana, lakini sababu iliyowakutanisha ni Allah. Ama wamekutana msikitini, wamekutana kwenye darsa, wamekutana kwenye jambo la kheri. Kwa hivyo mshikamano wao umekuja kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kwa ajili ya dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si kwa sababu nyingine zote. Watu wanajenga urafiki kwenye biashara, wanajenga urafiki kwenye michezo, na wengine wanajenga urafiki kwenye mambo ya kihuni pia. Lakini hawa urafiki wao na mapenzi baina yao, mshikamano baina yao umekuja kwa ajili ya jambo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kawafanya kama mtu mmoja.
Hawa ni wawili, sikasema rajulani. Kwa tungehesabu orodha wangekuwa wanane tena, sio saba. Lakini anasema kila mmoja katika hawa atakuwa katika kivuli chake siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu atujalie katika. Ijtamaa alayhi, wamekutana kwa ajili yake Mwenyezi Mungu, watafaraka alayhi, na wamefarikiana kwa ajili yake Mwenyezi Mungu. Yani lililoweka pamoja ni jambo la kheri la dini, na walipokuja kutofautiana, mmoja kafa, mwingine kabaki hai. Maana hilo ni jambo aliloamua Mwenyezi Mungu. Au mmoja kasafiri, mwingine kabaki nchi ile, au mmoja kapata tatizo kafungwa jela, au mmoja kasafiri kenda kamia mji mwingine. Lakini lililowatenganisha sio ugomvi baina yao na chuki, ni kitu kiko nje ya uwezo wao. Ijtama alayhi watafaraka alayhi, wameungana kwa ajili ya jambo la Mwenyezi Mungu na wameachana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Huyo naye mtu wa namna hiyo atakuwa kwenye kivuli hicho. Wa rajulun, na mwanamume mwingine, daatu mraatun, amealikwa na mwanamke kwa neno baya sana, ametongozwa na mwanamke, kawashiwa taa ya kijani, green light, pita, sina mkuki mie, we haramu kwangu, nguruwe pita. Daatu mraatun, kaalikwa, kaitwa na mwanamke, na si mwanamke tu gumegume, dhatu mansabin wa jamalin, mwenye hadhi na urembo, mwenye hadhi na urembo. Yaani mwanamke yenyewe haachiki, ukimwacha utajing'ata vidole, afana alek, kufa hakuna break. Dhatu mansabin, mwenye hadhi, jamii inamkubali, ana cheo, ana utajiri, ana heshima safi, na pengine dege la mtume halina mwenyewe, halina mwenyewe dege la mtume, vijana wanasema halina lipo lipo tu. Taratibu ndio hizi za kufundisha. Dhatu mansabin, almansab manake cheo, hadhi. Anataja mtume sifa mbili, moja mansabin, kwa maana ana nafasi katika jamii, ana cheo, halafu wa jamalin, na halafu ana urembo mzuri. Maana linaweza kuwa lina cheo halafu kulitazama ukalifananisha na mjombako likawa halina maana. Au anaweza kuwa mrembo lakini lofa, ananuka umaskini, anakuomba pesa ya kibiriti. Balaa nyingine. Lakini ana mawili, anajitegemea kila kitu, zari la mentali wanavyosema vijana. Lakini alafu ukimwangalia roho yako inatulia. Akaitwa na mwanamke mwenye hadhi, mwenye cheo, mwenye fungu, mwenye kipato, mtu wa jamali, na halafu anatazamika mzuri, humwangalii mara moja ukashiba. Faqala, bwana yule akasema, inni akhafu Allah, mimi namuogopa Mungu. Ningekuwa simuogopi Mungu, ningeuleta mwili, lakini Mungu anatisha, katukataza haya. Kwa ile hofu ya Mwenyezi Mungu ikamzuia yeye asifike huko. Naye mtu kama huyu atakwenda kukaa kwenye kivuli cha Mwenyezi Mungu siku ambayo hakuna kivuli zaidi ya kivuli hicho. Daraja hii ngumu, yale mengine ya nyuma kidogo mepesi kuliko hii mimi naona, lakini kila mtu na namna yake, wengine wanaweza kuupinda. Haya, wa rajulun, na mwanamume mwingine, tasadaka bisadaqatin, ametoa sadaka, fa akhfaha, akaificha. Sadaka kaitoa lakini kaificha, yani kiasi ambacho watu wengine hawajui kwamba fulani kapewa. Kwa sababu unajua sadaka ina mazuri yake, lakini ina upande wa pili pia wa mambo ambayo si mazuri. Moja ni kuwa watu wakijua umepewa, wakaona unapewa sadaka, kuna mawili. Moja, wanaweza kukufanyia choyo, kwani nikapewa yeye, mimi sijapewa? Na hii sisi Zanzibar tunaijua na maeneo mengine kwa mambo mengi, lakini nitakupa mfano huu mmoja ufuatao. Ikiwa kwenu ulikotoka kijijini watu wana shida, alafu siku umekwenda kuwatembelea, una vibahasha bahasha unawapa jamaa zako, basi ole wako yule jamaa uliyemsahau. Mnabagua eh? Mmekuja hapa mnachagua kuwapa bahasha eh? Mnanijua nina shida, mmeniacha hivi hivi eh? Kutakuwa na maneno kwa kweli. Na wengine wala hawasubiri kuona, umekuja tu wakimuona tu umekwenda umefikia kwa shangazi yako, alafu siku ya pili shangazi yako kachinja kikuku kapika pilau, wasema si yeye jeuri ya yule aliyekuja. Kesho tabwa mkipata pesa mnapelekea mashangazi wenu tu eh? Inakuja kama hivi. Watu wananusa nusa, kaja huyu neema zake zitapatikana kwa nani? Kwa hivyo inaleta choyo. Hilo la kwanza, na kwamba akijua kwamba hajapewa anafanyaje? Anachukia. Lakini mwingine hata kama haihitaji, alikuwa anambeza tu na kumdharau yule mwingine kwamba hana kitu. Sasa siku akipata anaona katamba na kafanya jeuri naye kwa sababu kapata. Alikuwa anataka siku zote awe na shida, anakuja kuomba kwake yeye. Leo kamuona akaletewa, anatamba siku hizi shida zake, basi ngoja huyo jamaa yake anamletea pesa, tuone kama atamletea kila siku. Siku atakayokuwa hajamletea, akaenda pale, bwana na shida nikopeshe kidogo. Wewe si una watu wa kukuletea, unakuja kukopa nini hapa? Anachukia. Anataka iwe kila siku anaonekana yeye tu ndo mwenye kutoa msaada. Akija mtu mwingine kutoa msaada, anaona kama vile ile heshima yake na hadhi yake inapungua. Mimi niliwahi kwenda mahala, nilifanya kazi kwenye shirika fulani la kusaidia watu. Basi tulipokuwa tumefika wakubwa pale wakatufuata, wakasema sikizeni bwana, tunajua mmekuja na msaada. Huo msaada mtupe sisi. Alafu sisi ndio tutajua nani wa kumpa. Sio mwende moja kwa moja mkawape watu. Wataona kuwa nyie ndo wazuri kwao. Tupeni sisi, alafu sisi tutapanga, tutawapa. Yaani wanahisi kama vile tunawapiku, tunaondolea ile hadhi yao ya wao kusaidia watu. Tumefahamiana? Kwa hivyo sadaka inajenga choyo kwa upande mwingine. Sasa ndio maana akasema wa rajulun tasaddaqa bisadaqatin fakhfa, na mtu aliyetoa sadaka akafanyaje? Akaificha, hata mpaka kiasi kwamba la ta'lamu shimaluhu, na inajuzu kusema la ta'lama, mimi kaitia fatha kwenu katia irabu huko ta'lama ta'lamu bi fathil mimi kwa sababu hii hata haizuiliwi kufanya kazi ikija la mbele yake kinahau, hatta ta'lama na hatta la ta'lama. Lakini huko wajihi mwingine wa irabu utasema hatta la ta'lamu, kwa kuona ile hata imezuiliwa na la kufanya kazi, lakini fasaha ni kusema hatta la ta'lama. Tumeelewana? Mpaka usijue shimaluhu, mkono wake wa kushoto, ma tunfiqu yaminuhu, kile kinachotolewa na mkono wake wa kulia. Yanafika mahala mkono wa kushoto haujui mkono wa kulia umetoa nini. Lakini hili ni fumbo, manake yule mtu wa karibu kabisa hajui kwamba hapa fulani kapewa kitu gani au kapewa nini. Kwani mikono hii ina ujuzi wa kujua mkono wa kulia umefanya nini, mkono wa kushoto umefanya nini? Katika hali ya kawaida haikusudiwi mkono kwa maana ya mkono kujua, inakusudiwa mtu wa karibu asifahamu kwamba huyu amesaidiwa. Tunarudi kule kule kusema si kila neno katika aya ya Qur'ani au hadithi ya Mtume wetu Muhammad sallam inaleta maana ya kwanza, wakati mwingine kuja maana ya pili, wakati mwingine maana ya nini ya tatu. Hapa ni kinaya ani sirri, Linafumbiwa jambo la siri, kwamba patokee siri kiasi ambacho mtu aliye karibu pia asijue kama hapa pametolewa nini sadaka. Ziko sadaka za kutangaza, lakini ziko sadaka za kuficha, na hasa ikiwa unamsaidia mtu binafsi au unampa sadaka mtu mmoja tu mwenyewe, ni vyema kuifanya ya kuficha kuliko kuitangaza. Tumesema kwanza kuna choyo, pili kuna mambo mengine ya kudharaulika, tatu inaweza kuwa kuna ria. Kwa hivyo kila ukificha itakuwa ni bora zaidi kuliko kuitangaza, hasa kama unampa mtu personally, yani mtu mwenyewe binafsi. Na kwa sababu huwezi kutoa sadaka ukawapa watu wote, hiyo inakuwa ni tabu. Kwa hivyo kuna siku utampa huyu, kuna siku utampa yule, kuna siku huyu humpi, eh? Kwa hivyo katika hali hiyo kila ukificha inakuwa ni bora bora zaidi. Kwa hivyo hata la taalama shimalu, mpaka usijue mkono wake wa kushoto, matumfiku yaminu, kinachotolewa na mkono wake wa kulia. Na kaonesha hapa mkono wa kushoto sio wa kutoa, wa kutoa ni mkono wa nini? Wa kulia. Kwa adabu zetu mkono wa kulia ndio wa kumpa mtu kitu. Usimpe mtu kitu kwa mkono wa nini? Wa kushoto, mpaka iwe labda wa kulia una tatizo, umevunjika au umekatika, una vidonda, una hili, au tuseme kuna zogo kubwa, au mahala umekamata hivi kitu kwa mkono wa kulia, huna namna, unaweza ukatoa kumpa kwa mkono wa kushoto, kwa sababu hiyo imekulazimu. Lakini katika hali ya uhuru wa kutumia mikono yote miwili, mkono wa kulia ndio mkono wa kukabidhi kitu. Tumeelewana? Wa rajulun, na mtu mwingine, dhakara Allaha khalian, kamkumbuka Mwenyezi Mungu faragha, khalian peke yake, alone, faragha peke yake, kakaa anamkumbuka Mungu. Na neno dhakara hili nimesema mara nyingi na nakumbusha kwamba katika lugha ya Kiarabu linaleta maana mbili, Kiarabu cha fasaha. Dhakara kutaja na dhakara kukumbuka. Kutaja maana yake sasa kutamka kwa ulimi, na kukumbuka kuja wazo kwenye kichwa chako. Kwa hivyo dhakara Allah, kamtaja Mwenyezi Mungu, au dhakara Allah, kamkumbuka Mwenyezi Mungu. Lakini mimi napenda zaidi kusema kamkumbuka, kwa sababu ukitaja tu bila kukumbuka nguvu yake inakuwa ndogo, lakini ukikumbuka bila kutaja ina nafuu, lakini ukikumbuka na kutaja itakuwa ni bora. Kwa hivyo tunachukua neno kamkumbuka Mwenyezi Mungu, kwa sababu na sisi binadamu tuna tabia kumsahau Mwenyezi Mungu, tunasahau kabisa kama yupo, na kitu ambacho hakiko mbele ya macho yako kukisahau ni jambo la kawaida. Kinakuwa mbele ya macho yako na kuna wakati unakisahau, unasahau kabisa wewe mwenyewe. Watumiaji wa miwani wakati mwingine anakuwa na miwani kaitia mfukoni, alafu anaanza kuitafuta, miwani yangu iko wapi? Miwani yangu iko wapi? Iko hapo mzee mfukoni. Ala, uzee eh? Kisha isahau, au kaiacha juu ya meza, anatoka nje baadaye, miwani yangu nimeisahau. Ingekuwa macho yanatoka haya yanakaa akiba mfukoni, pia tungeyasahau. Kwa hiyo binadamu kusahau ni jambo lipo katika tabia yake, na kumsahau Mwenyezi Mungu usiyemuona ndo kabisa lipo. Basi akamkumbuka Mwenyezi Mungu khalian, faragha, peke yake. Matokeo yake fafadhat ainahu, yakafurika macho yake kwa machozi. Fadha ni kufurika, yani kutoka machozi, au kwa neno jingine kububujika, kumwagika, kumiminika. Macho yake yakamiminika machozi, au yakafurika nini? Machozi. Yani akamkumbuka Mwenyezi Mungu katika hali ya faragha mpaka akalia. Lakini kumbuka neno khalian, faragha, sio kulia mbele za watu, haikatazwi, lakini daraja kubwa ni kumkumbuka Mwenyezi Mungu ukalia faraghani peke yako. Sasa pale unakuwa mbali na mambo ya kujionesha ria. Hiyo inakuwa ibada yake ni kubwa zaidi kuliko kulia mbele za watu. Na waungwana wengi hata wakiwa na misiba mbele za watu huwa hawapendi kulia, lakini akiwa faragha anaweza kumbuka akalia kuliko akiwa mbele za watu. Mbele za watu wakati mwingine anazidiwa tu, ndio kinakuja kile kilio. Kwa hivyo akamkumbuka Mwenyezi Mungu kwenye faragha, yakafurika macho yake Machozi, yani akamwaga mchozi. Muttafaqun alayhi. Hadithi hii imewafikiwa na Bukhari na Muslim.